Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wala alihi wa ashabihi multada. Hakika tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia neema tukufu. Leo tuko katika mji wa Marina, na huu mji wa Marina uko katika Laikipia County. Hapa panaitwa Marina. Kama unavyoona hapa ndipo kwanza tulikuwa tunafanya dawa kitambo, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akajalia watu wakaingia katika dini mpaka pakajengwa msikiti. Na Marina kama nilivyokueleza ni Laikipia County. Leo tumekuja da-WAA MITAANI maeneo haya ili tuweze kuwakumbusha watu na kuwaeleza watu mambo ya dini. Na unavyoona hapa Marina pia kuna ndugu zetu kutoka Marsabit na Moyale, wazee wetu wako hapa ambao pia wanafanya vibarua katika maeneo haya. Tumetembea huku ni badia kabisa, hapa sio kama tauni ya Nyeri ama Nairobi ama wapi, lakini kila sehemu inastahiki kufikishwa Uislamu. Uislamu sio dini ya kupelekwa tauni peke yake. Uislamu unafaa kufikishwa kila nyanja. Kama unavyoona nilivyokusimulia ni kwamba hapa tumesema ni Marina, kaunti ya Laikipia, na huku ni sehemu ambayo tulianzisha dawa kitambo, na haya ndiyo matunda ya dawa. Sasa hivi kulikuwa Muislamu mmoja, sasa hivi kuna takriban zaidi ya familia 50 ambao wako katika dini ya Kiislamu. Kwa hivyo tunawakaribisha tena katika da-WAA MITAANI, tunapoenda kuingia mtaani huko na kuwalingania ndugu zetu wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo kila mfuatiliaji, karibu sana katika da-WAA MITAANI. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama nilivyowaambia tuko katika mji wa Marina, na Marina ninaposikia wanasema hii ni Laikipia, si ndio?
Ni Laikipia.
Ni Laikipia, lakini ukishuka hapa kidogo tu unaingia kaunti ya Nyeri.
Ndio.
Kabisa. Tuko hapa Marina, kama unavyoona tuko na mosque hapo, hiyo ndio kibao ya msikiti ambao tumetoka, inaitwa Marina Mosque. Hapa ni Laikipia na kuna msikiti kama nilivyosema mdogo hapa, na umejengwa kwa ajili ya watu wote wa hapa. Tunaposema huo ni msikiti ya watu wa Marina, hatuwezi sema sijui ni ya Waislamu ama nini, ni ya watu wa Marina, maana uko katika ardhi ya Marina. Ndugu yangu, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Kiama.
Kiama kohana atia?
Kwega biũ.
Mimi naitwa Wambugu. Mimi nimetoka kaunti jirani ya Nyeri. Mimi kaunti yangu ni Nyeri na mimi ni Muislamu. Sijui wewe umepata dini au bado?
Aha. Bado.
Bado wewe si Muislamu, si Mkristo. Unaposema bado ina maana wewe si Muislamu na wewe si Mkristo, si ndio?
Mimi ni Mkristo.
Au wewe ni Mkristo. Unaenda kanisa?
Ndio.
Unaenda kanisa gani? Ni vizuri kweli kuongea ukweli. Unaenda kanisa gani?
Independent.
Independent. Sasa sijui kama unaweza kuwa na swali no ukorwo na kiũria ũngĩenda kũũria Ithĩramu.
Mothe nĩ ithuĩ aya.
Nĩ ithuĩ aya twerehe tũkĩte biũ.
Mimi niko na swali nataka kuuliza.
Hapa kuna ndugu anasema yeye tayari ako na swali. Karibu sana hapa, tusogeleane hapa kidogo, maana tukikaa pamoja inakuwa ni mzuri, tunaongea pole pole. Kwanza nipatie majina yako, unaitwa nani?
Mimi kwa majina yangu naitwa David Goge Wanjiku.
David Goge Wanjiku.
Mimi ni mkaaji wa hapa Marina.
Ndio.
Sasa swali nilikuwa nataka kuuliza kwa hii dini yenu. Sisi huwa tunaendaga kanisa Jumapili. Na nyinyi nimeona mmetoka kwa msikiti. Hiyo ni kusema ni Ijumaa mnaendaga. Hapa inaendaga namna gani?
Aha, swali mzuri sana Goge ameuliza. Anasema anaendaga kanisa Jumapili na leo anaona ni siku ya Ijumaa na ameona tukitoka msikitini. Anauliza tu, hapo inaendaga namna gani? Kwanza ningependa tusome Qur'ani. Ushawahi kuona Qur'ani?
Azi bado
Uliona Qur'ani?
Hii ya Kiswahili. Hebu mletee na hiyo ya Kikuyu. Leo ya Gikuyu ambe oneo. Yaani hujawahi ona Korani tangu uzaliwe?
Haya, hapana, mi Biblia hii ya Holy hii ndio ninajua.
Hii si Biblia bado, lete hiyo. Lete. Hiyo ndio Biblia. Hii ni Korani. No, na ukiangalia
Upande ni Kiarabu, upande ni Kikuyu.
ĩno ĩtagwo Korani, Korani theru.
Theru. Korani theru.
Korani theru.
Korani theru. Ĩno yatafsirirwo
88.
88.
1988. Koguo nĩ kuonania Agĩkũyũ marĩ aithĩramu kuma o gatene. To angĩkorwo ĩno nĩ ya 1988 rĩ, ithe ti ya tene?
Nĩ ya tene, nĩ ya tene.
Nĩ ya tene. Na warora Gĩkũyũ kĩrĩa kĩrĩ haha, ngwĩciria onawe nĩ ũkwĩrũmarũma kanua ũgĩthoma. Wakinya gũthoma Gĩkũyũ kĩrĩ hau rĩ, gĩa Korani rĩ, nĩ ũkwĩrũmarũma kanua. Rehe chapter ya mbere. Ĩrauga atĩa?
Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai mwene hinya wothe, muma andũ inyuĩ ũihũirwo nĩ tha.
Ũihũirwo.
Ũcio wothe nĩ ũgoci wothe
Ũgoci nĩ wa Ngai, nĩwona? Koguo nĩ wona Korani ũmũthĩ.
Ndona Korani.
Rĩu reke ngwĩre ama nikueleze sisi nakuwa vipi katika kwenda msikiti. Shika hapa. Maana hata Kikuyu nikikwambia tusome ni shida kwako. 24:36 Qurani.
24:36 Qur'an.
Ndio.
Inasema hivi, nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.
Ndio. Naam.
Waonekane kwa kusali nyakati tano
Mwenyezi Mungu anasema Waislamu waonekane kwa kusali nyakati tano
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe,
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe,
na humo litajwe jina lake, yani misikitini.
na humo katika hizo nyumba litajwe jina la Mwenyezi Mungu, yani misikitini.
Humtukuza humo asubuhi na jioni.
Kumbe Aithĩramu tuthiaga o muthenya muthigiti, ti Friday tu, sio Friday peke yake, tunaenda kila siku, yani asubuhi na jioni. Hiyo inamaanisha kwanza tunaenda safari ngapi?
Tano.
Tano.
Inasema hata mwenyewe inasema
Kũrĩ mwanĩrĩri wa thinacara ya thaa 11 cia kĩroko, kũrĩ na mwanĩrĩri wa thaa 7, kũrĩ na mwanĩrĩri wa thaa 10, kũrĩ na mwanĩrĩri wa thinacara cia hwaĩ-inĩ na nuthu, na mwanĩrĩri wa thaa 2, maita matano harĩ kĩ?
Muthenya.
Harĩ mũthenya. Kwa hivyo sisi Waislamu tunaabudu Mungu safari tano kwa sio Ijumaa peke yake, maana Mungu yuko kila, lakini nyinyi ni Jumapili peke yake.
Siku. Siku.
Hii Jumapili tunaweza iona kwa Biblia to tukiri na gĩkũnjo no tuonie Sunday Biblia-inĩ nĩ yonekaga hau.
Ngai.
Gĩkĩ gĩkũnjo thĩinĩ wa Biblia ĩno no hakorwo na Sunday.
Hau ndikũhota kuga gwa kahinda gaka. Ndio no
Nĩ twarie ma, hapa ndani hakuna kitu kama Jumapili.
Unajua mimi nilipata tu tukienda Sunday, yani siku yetu ni Sunday.
We ulipata mkienda Sunday?
Mimi nilipata tu tukienda Sunday.
Nani alikuonesha uende Sunday?
Ni venye tu nilipata tu wazazi wangu ama wenye wazazi wangu wakienda tu Sunday.
Kwa hivyo wazazi wako ndio ulipata wakienda Sunday, na wewe ukafuatilia ukawa unaenda lini?
Mimi nikafuatilia Sunday.
Sikiliza Yesu anasema nini? 10:36 kitabu cha Mathayo.
Mathayo 10:36.
Ndio.
10:36 Mathayo mtakatifu.
Mathayo. Ndio.
30
Na sita, 10:36.
Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Thũ cia mũndũ nĩ arĩa akũ?
Amadui nyumba nyumba-inĩ.
Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Kumbe adui zako kina nani?
Kina wenye tunaendaga na mama brother yangu.
Wale ulikuta nao. Waliokupeleka kwa kanisa ni adui?
Ni adui zangu.
Teremka chini. Excuse me. Kidogo.
Apendaye baba au mama kuniliko mimi,
Maandiko yanasema anayependa baba ũrĩa ũkwenda ithe ka nyina kũrĩ Jesu Ũcio ndagĩrĩire Jesu.
hanistahili.
Kumbe inafaa upende Yesu kuliko baba na mama. Ndio nasikia adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake, to nio magũtwarire kanitha. Lakini wewe si umesema wewe huendi popote. Ulikuwa umesema wewe kafiri, lakini mwisho ukasema PCA. Unasikia maneno. So ukifuata baba unafaa ufuate Yesu.
Mimi nimeelewa swali lenu.
Ndio.
Wacha tu nifike mahali.
Naam.
Nikimpata ni sawa sawa.
Hakuna neno, na sisi tunakuruhusu kwa sababu ni kazi. Kazi lazima ifanywe.
Kazi tufanye, maana tusipofanya kazi vijana hatari, mwisho tutapiga watu geta. Kumbe umesikia adui za mtu ni wapi? Wa nyumbani.
Wale wa nyumbani.
Sasa umesema unaenda PCA. Hivi Yesu alikuwa anaenda PCA?
Z.
Alikuwa anaenda wapi? Unajua?
Hapana.
Hebu muoneshe na hawa wengine wasiseme hawakuambiwa Yesu athiaga ha. 4:16 Luka.
4:16 Luka inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
na muthenya wa Thabatũ Yesu akaingĩra thĩinĩ wa thinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe Yesu desturi yake, tabia yake, alikuwa anaingia katika
Sinagogi.
Sinagogi.
Unaijua sinagogi?
Z.
Haujui? Muoneshe nyuma ya Biblia. Sinagogi ni nini?
Sinagogi maana yake Inasema hivi, sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Ndio. Kumbe sinagogi ni kĩ?
Msikiti ya Wayahudi.
Kumbe Yesu kabila yake Myahudi, kama vile sisi ni Wakikuyu. Muthigiti ũyũ ũrĩ haha Marina ni wa Gikuyu, ni msikiti ya Wakikuyu kwa sababu iko katika ardhi ya Ukikuyu, si ndio? Lakini dini yao dini gani?
Waislamu.
Waislamu.
Unajua Kikuyu ni kabila. Dini Sasa kuna Wayahudi wanaingia msikitini, dini yao inakuwa Wayahudi kabila kama Wakikuyu, wakiingia kwa msikiti dini yao inakuwa wanaoingia kwa msikiti kina nani?
Waislamu.
Arĩa maingĩraga mũthigiti nĩ a?
Islamic.
Kwa hivyo hawa wanakuwa kina nani?
Waislamu.
Na Yesu agakorwo nake arĩ ũ?
Muislamu.
Kwa hivyo kama unampenda Yesu na wewe inabidi ukuwe nani?
Muislamu.
Unasemaje leo umuthi utuike Muithiramu ta Jesu? Aiya ndũgũbuata Jesu mũndũ. Jesu arĩ Mũithĩramu. Jesu ndainaga nyĩmbo cia kĩroho. Jesu arĩ Mũithĩramu aingĩraga mũthigiti. Wasemaje leo uwe kama Yesu? Hiyo maneno imekuwa mzito.
Hii imekuwa mzito.
Imekuwa imeanza akili imeanza kuwa nzito. Sasa hiyo fanyia kazi. Ujue kwamba Yesu alikuwa anaenda kwa msikiti na ukifuata Yesu utakuwa Muislamu. Unaweza kuwa na swali la kuuliza?
Sina swali.
Hauna swali?
Sina swali.
Ehe. Ndugu yangu, na wewe unaitwa nani?
Naitwa Mwangi.
Mwangi kwana atia? Niĩ na niĩ njĩtagwo Wambũgũ nyumĩte Nyĩrĩ. Mwangi, wewe ni Muislamu?
Mimi Mkristo.
Mkristo. Kanisa gani? Ama uendi popote wewe?
PCA.
PCA. Aha.
Mkristo Mkikuyu.
Mkristo Mkikuyu. Hata mimi Muislamu Mkikuyu. Wananite eh?
Lakini mimi nafuata utamaduni.
Ukifuata utamaduni huwezi kuwa Mkristo. Ndiĩtĩkĩtie kũrĩ Mũgĩkũyũ ũngĩkorwo arĩ Mũkristo ũmũthĩ. Mimi sijakubali ati utasema wewe ni Mkikuyu unafuata tamaduni na wewe ni Mkristo. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Wagalatia 5:2. Hauwezi kuwa Mkikuyu alafu useme unafuata Ukristo.
Wagalatia 5.
Gũtirĩ Mũgĩkũyũ Mũkristo. Niĩ ndiĩtĩkĩtie. Ona ndirĩ ndaigua. Kwanza mũndũrũme? Ai, ndirĩ ndaigua. Ndaigua nawe. Mũndũrũme Mũgĩkũyũ Mũkristo? Ndirĩ ndaigua. Ehe.
Wagalatia 5.
5:2 Wagalatia.
Tazama mimi Paulo nawaambia nyinyi ya kwamba
Tazama mimi Paulo nawaambia ya kwamba
mkitahiriwa
mkitahiriwa,
Kristo hatawafaidi neno.
Paulo aramwĩra mwaru wa Jesu ndakũmũbaidi kĩ?
Neno.
So ũngĩenda kũgunwo nĩ Jesu ndũgeke atĩa?
Tukarue.
Kũrĩ mũndũrũme ũtarĩ mũrua. Inyuothe gũtirĩ Mũkristo, gũtirĩ ona ũmwe haha. To inyuothe mũrĩ arenge.
Aithĩramu nĩ arenge. Nĩ maruaga.
Tena Mũithĩramu arengagwo arĩ mũnini.
Tofauti nĩ kĩ?
Tena Mkristo ni mtu wa zamani.
Tofauti nĩ We subiri kwanza. Mũkristo rĩ, kũringana na maandĩko rĩ, ndagĩrĩire kũrengwo.
Nĩkĩ?
Arĩ ũrĩa ũrengete ti Mũkristo, nĩ aumĩte ũkristo-inĩ. Koguo ũngĩkorwo ũrĩ Mũkristo ndũkarenge, wagĩrĩire ũikare ũguo. Tũtũ tũmwana tũnini nĩtuo tũngĩta Kristo tũrĩa wonaga twa cukuru tũhĩĩ. No ti mũthuri. Tondũ nĩ tini ndauga nĩ maandĩko. Rudia tena.
Na tazama mimi Paulo nawaambia nyinyi ya kwamba,
Tazama mimi Paulo nawaambia nyinyi ya kwamba mkitahiriwa,
mkitahiriwa, Kristo hata wafaidi neno.
Kumbe ukitahiri Kristo hawezi kukufaidi
neno.
Sasa utaniambiaje wewe ni Mkristo? Ukiniambia wewe Mkristo ni matusi, unajitukana.
Nimezaliwa Mkristo, nimekuja kujua utamaduni wangu.
Wewe
Sasa mimi nafuata utamaduni.
Haufuati Ukristo.
Si nimejua mimi utamaduni wangu.
Kwa hivyo utamaduni, na ndio naona ukifuata utamaduni wa Ukikuyu hauwezi kuwa nani?
Nani?
Hauwezi kuwa Mkristo.
Kwa nini? Kwa nini?
Eh?
Babu yangu, nikuulize.
Kwa sababu utamaduni wa Ukikuyu unasema mwanaume afanye nini?
Umezaliwa kwa Ukikuyu, Umezaliwa wewe ni Mkikuyu, sio?
Kabisa.
Tuseme baba ya babu yako alikuwa anajua Biblia. Wakati huo kulikuwa Biblia?
Hakukuwa Biblia.
Walikuwa naomba.
Lakini walikuwa Waislamu.
Sikiza. Walikuwa naomba.
Kabisa.
Walikuwa naenda wapi?
Walikuwa wanaomba Mungu chini ya mti.
Sasa Mimi hivyo babu yangu, baba ya babu yangu alikuwa naamini, ndio mimi naamini.
Alafu angalia. Zaidi
Juu alikuwa naomba mvua inanyesha.
Ndio.
Kunakuwa na kilimo.
Ukweli kabisa.
Sasa hiyo ndio mimi naamini.
Na mimi nauliza hivi. Ukweli saa hii ndio umegeuka ukaonesha ile. Ndio nikasema hakuna Mkikuyu Mkristo, kwa sababu hiyo imani ya babu yako inakataana na Ukristo. Kwa sababu wakati babu zako wakiomba ilikuwa wanaume wanakaa peke yao na wanawake matukanaga kigongona-inĩ arume naka.
Kulikuwa na ile walikuwa naenda ya wanaume
na wanawake. Unajua we unabahatisha utamaduni wa Ukikuyu hujui. Kwa sababu katika utamaduni wa Ukikuyu wanaume walikuwa wanakaa kando na wanawake walikuwa wanakaa kando, matiatũnganaga kĩũngano-inĩ kĩmwe aka na arũme. No ũcio nĩ ũithĩramu. Ona ũngĩthiĩ harĩa mũthigiti nĩ ũgũkora mũthigiti twĩna handũ haitũ arũme kando na aka kando. No thĩinĩ wa Ũkristo arũme na aka matũnganaga hamwe. Nĩ twathahirie kĩgongona. Ũmũthĩ ũyũ thĩinĩ wa Ũkristo kwĩna nginya ahunjia atumia nĩ matima
Kweli
wako arĩa maramũhunjĩria nĩ atumia na nĩ marahunjia. Na mũndũ mũka ndagĩrĩire gũkorwo arĩ mũhunjia tondũ o mweri arĩ na thikũ ciake mũgwanja, na thikũ ici mũgwanja ndagĩrĩire kũhutia gĩbuku gĩtheru ka kũingĩra handũ hatheru. No rĩu atumia a thikũ ici a Margaret Wanjiru mareverenti anene mũno bishop, no gũkinye Sunday age gũthiĩ kanitha to arĩ na mũthenya wake wa mweri, athiaga akagũra ĩrĩa wĩtagwo with wings agabandĩka na agathiĩ akahunjĩria andũ. Nĩ mathahirie kĩ kĩgongona. Nĩkĩo ndĩrakwĩra ndiĩtĩkĩtie kũrĩ Mũgĩkũyũ Mũkristo. Na Mũgĩkũyũ angĩbuata tamaduni yake no atuĩkire Mũithĩramu. Tirĩ Mũgĩkũyũ ũngĩthiĩ kanitha. Na ndiĩtĩkĩtie ona kũrĩ njanji wĩtĩkĩtie Biblia ka wakiri ũngĩbuata gĩbuku kĩa Biblia. No mũbuatire Korani. Ũcio nĩguo Ũithĩramu. Na Ũithĩramu nĩguo ũratwarana na Ũgĩkũyũ. We nĩ ũratwĩra wega Gĩkũyũ mahoyaga nginya mbura ĩkaura. To matiathahĩtie kĩgongona. Na nĩ arũme mathiaga magathĩnja nĩ ũndũ wa Ngai, mbura ĩgeka atĩa? Ĩkaura. Rĩu nĩ mũthĩnjaga wabuata Ũkristo, gakenge nĩ gathĩnjirwo nĩ ũndũ witũ, nĩ gũkaura. Nĩ kiangazi kiangazi. Yani haha hatirĩ handũ ha kũũra. Mũgĩkũyũ no ũtuĩkire Mũithĩramu. Okorwo nĩ nyũmba ya Gĩkũyũ, mũndũrũme nĩ ahikagia mũtumia ũmwe. Babu na babu zenyu walikuwa wakioa wake wangapi?
Alikuwa amekubaliwa wawili watatu.
Na ndani ya Ukristo unaweza oa wake wawili?
Unakubaliwa.
Wapi? Ukristo gani unakubali kuoa mke mwingine? Ukristo unasema one man one wife. Ndio nasema kwamba wewe hujajua tamaduni ya Ukikuyu. Ukristo haukubaliani na jambo la kuoa wake wawili. Ukioa wake wawili watatu, umefuata tamaduni ya Ukikuyu na umefuata Uislamu. So ndugu yangu, hakuna kwa kukimbia. Ukitaka kufuata haki, unafuata Uislamu. Halio na kioria.
Wayahudi
Naona kwamba wameingia walevi. So tunawaondokea kidogo kwa sababu Sisi huwa hatuzungumzi na watu ambao wanakunywa pombe. Naona pia vijana hapa, japokuwa wengine wanajaribu kutoroka. Sasa utakimbiaje na wewe ni kijana? Habari gani?
Nzuri.
Ndugu yangu unaitwa nani?
King'ori.
Eh?
King'ori.
King'ori kuhana atia?
Kwega.
Urona atia ũgĩtuĩka mũithĩramu? Ũmũthĩ tũrathiũrũrũka tũkĩraga andũ mabuate ũithĩramu.
Ndingĩtuĩka mũithĩramu.
Nĩkĩ gĩgũtũma ndũgatuĩke? Na nĩ wora. Kĩng'ori auga ndangĩtuĩka mũithĩramu na aikũrũkia thuruarĩ thĩ. Koguo no tũmwĩtĩkĩrie to arabuata ũthũngũ. Tuonane mũthenya ũngĩ Kĩng'ori. Tuko katika Dawa Mitaani. Naam.
Hawajatosheka.
Kama iko swali mimi nakuja. Naam. Habari gani?
Mzuri sana.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Maina.
Maina kũhana atia?
Tena oru.
Wauga ũrĩ na kĩũria.
Ndĩna kĩũria.
Uliza swali lako.
Ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Nĩ kũigua njiguaga kana ndanona. Andũ aya mathiaga mũthigiti aya metaga ithiramu rĩ. Na ndirĩ na ũru nao, no nĩ kwaria.
Nĩ ndĩramenya ũrĩa ũrenda kuga.
Nĩkĩ gĩtũmaga rĩrĩ hĩndĩ ĩno mũgũthiĩ kĩoro rĩ mũkue maĩ na kabũyũ?
Swali nzuri sana. Anauliza swali kwa nini yeye anasikiaga lakini yeye hajui. Lakini anataka kujua sasa. Nini inafanyaga Waislamu wakienda chooni wanabeba maji na kibuyu? Kwanza ndugu yangu, hiyo ni swali la kiakili. Kwanza maji ni usafi. Tunakubaliana hiyo?
Maji ni usafi.
Muislamu anaenda na maji choo kwa sababu maji ndio inasafisha. Mimi nauliza, kwa nini ukienda kwa choo huwa unafurashi choo?
Sasa kama ya shimo utafurashi aje? Ya shimo.
Ya shimo hautafurashi. Sawa.
Unajua
Sawa. Ya furashi ya shimo inaenda du. Lakini ya kufurashi unafurashi ili iwe Na unatumia nini?
safi. Maji.
Wewe ukimaliza kwenda choo, ukitoka kwa choo unaoshaga nini?
Mikono.
Mikono imeenda choo?
Hapana.
Kuna kitu imetoka kwa mkono?
Hapana.
Kwa nini unaosha mahala ambapo hapajatoa kitu unaacha pale pana kitu? Sikiliza maandiko sasa. 23:9. Sikiliza maandiko kwanza. Mata nini? Kumbukumbu la Taurati 23:9. Mundu athambagia haria hauma na giko. Mundu ndathambagia haria hatauma na giko. Na ukienda na tissue, usisahau tissue ni kama duster ama brush. Na sisi wengine ni watu wazima. Huku nyuma tunakaa hivi. So ukitumia tissue wakati unapagusa huwa unapitia paka pale hakuna unapaka. So hiyo ni kama kuchafua mahala hakuna uchafu. Lakini ukitumia maji, maji ni usafi, inaondoa kila kitu. Soma andiko.
Utakapokwenda juu ya adui zako nayo katika marango ya marango, jilinde na kila neno baya.
Ndio. Ndio.
Akiwa kwenu mtu yoyote asiyekuwa ni tohara kwa ajili yaliyomtokea usiku.
Ukiwa wewe sio tohara kwa ajili yaliyokutokea usiku, yanayotoka utoka mbele ama wapi?
Nyuma.
Na atoke nje ya kituo.
Na atoke juu nje ya kituo.
Wala asiingie ndani ya kituo.
Na wala asiingie ndani ya kituo.
Na iwe lakini na iwe ikaribiapo jioni.
Lakini na iwe ikaribiapo jioni.
Ataoga maji.
Ataoga maji. Ataosha na nini?
Na maji.
Imagine leo umeenda bafu, umebeba tissue baradhi la mzima. Umeingia bafu, unachukua moja, unapanguza, unatupa, unachukua. Utaweza kuwa msafi?
Hapana.
Mpaka utumie nini?
Maji.
Teremka chini.
Jua likiisha kuchwa, ataingia ndani ya kituo.
Ndio. Na jua likiisha ataingia Kituo.
ndani ya kituo. Tena uwe na mahali nje ya kituo.
Tena uwe na mahala nje ya kituo. No tena gutiarĩ cioro. Cioro twanjia gwaka thikũ ici. Tene andũ mathiaga mahuti-inĩ. Andũ ma kũndũ jangwa-inĩ. No mũndũ ndathiaga akamĩa mahuti-inĩ agatiga mai hau igũrũ. Ũcio nĩ thahu. Thikĩrĩria maandĩko.
Kwa kutokea nje, nao uwe na jembe dogo katika silaha zako.
Nawe uwe na jembe dogo, marĩ na gacembe ga gũthiĩ kwenja irima. Rĩu wenja irima rĩ, kũrĩ gĩikaro waikaraga.
Inasema napo uotamapo nje uchimbe kwa lile jembe.
Uotamapo, Kuotama nĩ gũikara namna hii.
One to your marks.
Na no nginya ũikare ũguo rĩrĩa ũrĩ shughuli-inĩ ĩyo muhimu.
Na kugeuka na kukifunika kikutokacho.
Na kũgarũrũka na kũthika kĩrĩa gĩa
Kĩrĩa watiga hau.
Koguo haha nĩ kĩoro gitũ kĩngĩ kĩarĩ kĩoro digital. Yani kĩu kĩarĩ digital, wakuaga gacembe ũkarĩma ũkainama ũkagũithia kĩndũ arabu ũkahumbĩra. To ũrĩa nyonaga angĩ makĩmia gũkũ ovyo ovyo, yani makĩmia ovyo ovyo, ĩyo ti nidhamu, nĩ ũru. Ehe.
Kwa kuwa Bwana Mungu wako yuatembea katika kituo akuokoe.
Kwa kuwa Bwana Mungu wako yuatembea katika kituo akuokoe
na kukuokolea adui zako.
Ndio.
Mbele yako. Kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako.
Paka kituo chako kiwe
kitakatifu.
Koguo andũ hau wagĩrĩire gũkorwo harĩ Nĩkĩo Ithĩramu matũmagĩra maĩ, na maĩ nĩmo ũtheru.
hatheru.
Maĩ nĩ ũtheru. Na mũithĩramu athiĩ kĩoro, mũislamu akienda choo, nĩ kũrĩ mũndũ augaga niĩ ndingĩgeithia mũithĩramu, mathiaga kĩoro na maĩ, mathiaga gwĩthamba mai na mũithĩramu ndahũthagĩra guoko kwa ũrĩo kĩoro gwĩthamba, ethambaga na guoko kwa ũmotho. To guoko kwa ũrĩo nĩkuo guoko nginya gwa kũrĩa irio. Kwa hivyo Muislamu haguzi sehemu chafu na mkono wa kulia, anaguza na mkono wa kushoto, anajiosha. Na umuthi ũyũ ndĩrona we ũrĩ mũciari, ka bado ndũkinyĩte gũkorwo ũrĩ mũciari?
Ĩĩ, ndĩ Mũciari.
Wĩ mũciari thĩ tiguo? Wĩna twana twaku twĩrĩ, gaka nĩ keme, tuothe twĩrĩ nĩ twamĩa. Nyina rĩ oe kamwe akahurie akahure na tissue, ga kerĩ rĩ agathambie na maĩ, nĩ karĩkũ gagũkorwo gathera?
Gagathambia na maĩ.
Koguo hau nĩ weihũrĩria, hatirĩ bata tũtinde tũgĩpanua. Already nĩ wamenya mũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mũtheru nĩ ũrĩa ũhũthagĩra kĩ?
Maĩ.
Waislamu wanatumia maji kwa sababu maji ni usafi. Harĩ ũrĩ na kĩũria kĩngĩ? Tunapenda kuulizwa maswali ya Waislamu. Uko na ingine?
Ah, nimeridhika.
Ameridhika, takbir. Kwa hivyo tunashukuru. Kuna mwingine ako na swali? Na mwenda gũtuĩka Ithĩramu mũthigiti ũrĩa harĩa, mnakaribishwa nyote huko. Kwa hivyo tuko katika Dawa Mitaani tunapozidi kutembea hapa Marina. Iko swali? Wĩna kĩũria mwanake? Ndarĩ na kĩũria. Tunazidi kutembea katika mtaa huu. Kunaye na swali hapa? Wakati tunapopita, hao wameridhika kweli kabisa. Hiyo ni Dawa Mitaani tukiwa naam, nasikia maswali, tunaenda kuondoka, maswali yanakuja, sisi ndio tunaharakisha.
Pole sana kwa Ndacoka.
Aya, kai wacoka. Ah, ndio nĩ iko ndakuririkana.
Nikuulize, Qur'an na Bible ni gani ilikuja ikiwa ya kwanza?
Ah, kusema kweli Qur'ani imekuja nyuma. Na ukikuta kitu ikiwa imekuja nyuma, ikiwa Qur'ani imekuja nyuma, ni kumaanisha ile iliyokuwa kabla ishaharibika. Ta rĩu Biblia ĩno rĩ, ehe, swali mzuri. Anauliza kwa nini imeharibika. Nisomee kitabu cha Hesabu 22:23.
Hesabu 22.
Kwanza ya Gĩkũyũ ĩrĩ harĩa no ngari ĩrĩ hanene. Tungesoma ya Kikuyu ingekuwa safi sana.
22.
22, 23.
23.
Ndio.
Inasema hivi.
Thikĩrĩria hau.
22, 23 Hesabu ama Kutoka?
Hesabu.
Na yule punda.
23, 22.
Samahani. 23, 22.
Hebu sikiliza Biblia hiyo.
Mungu amewaleta kutoka Misri.
Mungu amewaleta kutoka Misri.
Naye ana nguvu kama nguvu za nyati.
Ngai amũrehete kuma Misri nake arĩ na hinya ta wa mbogo. Mungu ana nguvu kama Akikutana na simba
nyani, nyati. ni mkali kuliko
Simba si ni mkali kuliko nyati?
Eh.
Kwa hivyo Mungu kwa nguvu yake ni kama ya nyati, akikutana na simba kuna Mungu.
Ataliwa.
Hata
Atĩ Ngai nĩ amũrutĩte kũrĩa Misiri nake arĩ na hinya ta hinya wa mbogo. Ngai no akorwo na hinya ta wa mbogo yatũngana na Maathai. To itimũ Ngai ehere. Rĩandĩko rĩu no ũbuate Ngai arĩ na hinya ta wa mbogo. Thikĩrĩria rĩngĩ, anaona na mdomo. 1:25 Wakorintho wa kwanza.
1:25.
Wakorintho wa kwanza.
Inasema hivi.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya mwanadamu.
Nĩ gũkorwo ũrimũ wa Ngai nĩ ũũgĩ kũrĩ ũũgĩ wa mũndũ. Ngai nĩ arĩ ũrimũ?
Aca.
No Biblia ĩrauga ũrimũ wa Ngai nĩ ũũgĩ kũrĩ ũũgĩ wa ũ?
Wa mũndũ.
Gĩkĩ nĩ gĩbuku hatari mũno. Wona tũkĩmwĩra mũtuĩke ithĩramu mũbuate Korani, nĩ tũramenya ũrĩa tũramwĩra. To haha nginya ũgĩthoma, ũthomaga marũa mene. Marũa nĩ wagĩrĩire ta rĩu rĩrĩ, ũyũ no andĩkĩrwo marũa woe ũthome. Ithe ti mahĩtia?
Mahĩtia.
Thikĩrĩria marũa mene. Kitabu cha Timotheo wa kwanza, wa pili, ni Timotheo wa pili 2, 4:19.
Timotheo wa pili 4:19.
Ehe.
4:19.
Ndio.
Nisalimie Priska.
Sikiliza maandiko. Yanasema salimia Priska Na Akila.
na Akila.
Ĩno nĩ Biblia ĩrakwĩra ũgeithie Priska na Akila. We nĩũĩ Priska? Ũrĩ wamuona? Eh? Nĩwe ũrorio. Kũrĩ mũndũ ũĩ Priska haha? Na gĩkũnjo kĩrakwĩra ũgeithie ũ? Na nĩ Priska ũtoĩ. Na ũratwĩra nĩ kiugo kĩa Ngai kĩu. Thikĩrĩria ĩngĩ. Soma 4:13 hiyo.
4:13. Lile joho niloliacha kwa Karpo huko Troa.
Igoti rĩrĩa ndatigire gwa Karipo kũu Troa.
Ujapo ulilete.
Rĩrĩa ũgakorwo ũgĩũka ũndehere. Sasa anaitisha koti. Lile koti aliloacha kwa Karpo, wakati unapokuja umuletee. Unaona?
Sawa.
Maneno ndio hayo, wanasema watajitayarisha sasa. Ndivyo hivyo hali inavyokuwa. Kwa hivyo hapa tumefikisha ujumbe, tuko katika mji wa Marina na tunazidi kutembea katika da-WAA mitaani. Naam. Kunaye anataka kuwa Muislamu hapa Marina, tuwaongezee msikiti. Tunazidi kutembea katika da-WAA mitaani. Hapa ni baadia kabisa, Ukikuyuni ndani. Tunatembea kwa ajili ya kutangaza la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, kwa sababu ndiyo majukumu ambayo tuliachiwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mitume wengine ambao wanakuja. Mitume walikamilisha katika dunia. Tunazidi kutembea na kufikisha Uislamu, kwa sababu Uislamu ndio dini ya kweli, na ukifuata dini ambayo si ya Uislamu haitakubaliwa kwako. Huu ni mji mdogo na ni baadia ya hapa, na tunapofikia hapo tunazidi kutembea, tutatuliza kidogo kwa sababu ya mvua, alafu tutaweza kuingia katika mji next hapa kidogo unaitwa mji wa Nairutia. Kwa hivyo barikiweni sana, tuko pamoja inshallah.